Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ning'inia kwa maratini popowe.
On the Kukuhini kusokwisha umeangukia pema.
Ndugu zangu Waswahili wanasema Middlesimba yuko hewani muda huu, ila ndugu zangu wa Lewis no wazungu wanasema Mr. Emma himself Middlesimba yuko near right now. So mwambie jirani yako, kaka yako, dada yako, mchumba wako kuwa muda huu Middlesimba anaenda kuletea wale wasanii 10 ambao wamefanya vizuri kwa mwezi uliopita. I mean mwezi June, au Waswahili mnasema mwezi wa sita mwaka huu 2020. Wale wasanii ambao wamefanya vizuri katika mtandao wa YouTube. Mwambie shangazi yako, kaka yako, dada yako, mchumba wako, mchepuko au mtu yoyote ambaye yuko jirani yako kwa Middlesimba right now anaenda kukiwasha. So usicheze mbali, weka 4 alafu nisikilize mwanzo mwisho. Nimekuwa nikikuletea orodha ya wasanii ambao wamefanya vizuri katika mtandao wa YouTube almost kila mwezi, lakini kuna miezi hapa katikati nimekuwa nikikausha. Huu pia nilitaka kukausha, lakini nikaona kidogo una mabadiliko. Kuna baadhi ya wasanii wameingia na kuna baadhi ya wasanii wametoka. Miezi iliyopita kama mwezi Mei wasanii walikuwa ni wale wale, lakini mwezi wa sita naona kuna wasanii wapya wameingia na kuna baadhi ya wasanii wametoka katika hiyo orodha, wale ambao huenda kwa mwezi wa sita hawakuachia ngoma au ngoma zao zile za nyuma zilikuwa zitazamwi sana au zilikuwa zitazamwi kivyo. Bila kupoteza muda, naomba tuanze na msanii ambaye ameshika nambari 10. Kumbuka hiyo orodha inaangalia wale wasanii ambao wameingiza views nyingi katika mtandao wa YouTube kwa mwezi June, mwezi wa sita. Msanii ukikuta na viewers wengi kuliko wenzake, basi atakuwa wa kwanza, msanii ambaye anafuatia atakuwa wa pili up to wa 10. Lakini kumbuka tu kuna baadhi ya wasanii hawajatoa ngoma, lakini still zile video zao za nyuma zinatazamwa sana, so still wako katika hiyo orodha. Bila kupoteza muda, naomba tuanze na nambari 10. Namba 10 amekamata mtu mzima, mzee wa kutendwa all the time, mzee wa mapenzi ya maumivu, anaitwa Marioo. Hii ni baada ya kufikisha idadi ya views 2,100,000. Ameshika nambari 10 baada ya kufikisha idadi hiyo ya watazamaji katika mtandao wa YouTube kwa mwezi June. Kumbuka tu hapa wanajumuisha views zote za mwezi June. Kama umeachia ngoma hata 10 wanajumlisha, kama video zako za nyuma pia zilikuwa zinaingiza views au watazamaji pia wanajumlisha. Nambari 10 ameshika Marioo. Nambari 9 anakamata aslay akiwa na views 3,100,000. Nambari 8 anakamata Lava Lava all the way kutoka Wasafi akiwa na views au watazamaji 3,200,000, so amemzidi kidogo tu aslay. Huku nambari 7 anakamata msanii wa muziki wa Bongo Flava wa kike, anamzungumzia Nandy akiwa na idadi ya watazamaji au views 4,600,000. Huyo ni Nandy. Nambari 6 anakamata Zuchu. Zuchu anakamata nambari 6 akiwa na idadi ya views 5,000,000, so Zuchu kampita Nandy. Alafu maajabu ni kwamba Nandy mwezi June ameachia ngoma mpya, that's why ameweza kuingia kwenye hiyo orodha. Ngoma yake ya Acha Lizame featuring Harmonize up to now ina watazamaji 2,800,000 na zaidi. So amejumlisha idadi ya watazamaji wa hiyo ngoma na jumla wakapata ameingiza watazamaji 4,600,000 kwa mwezi June. Huku Zuchu mwezi June hajatoa ngoma yoyote zaidi ya ile ngoma ambayo amemwimbia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli inayoitwa Tanzania ya Sasa. Unaweza kuona hapo, na ilikuwa ni audio tu, lakini ngoma ya Nandy ina video hii Acha Lizame featuring Harmonize, lakini still Zuchu amemshinda. Haya ni maendeleo makubwa sana kwa Zuchu, hata kama yeye anaweza asitambue hiki kitu, lakini ni maendeleo makubwa sana. Ukiona msanii hajatoa ngoma mwezi fulani, lakini still anakimbiza, jua ngoma zake za nyuma zinatazamwa sana. Unaweza kuona hapo Nandy ametoa ngoma, lakini still amezidiwa na Zuchu zaidi ya views 600,000. Ni watazamaji wengi kweli kweli. Naomba nikwambie Acha Lizame imetoka June 12, so ilikuwa mwanzoni kabisa mwa mwezi June, na hiyo ngoma ya Zuchu ambayo amemwimbia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, japo ni audio, imeachiwa June 11. Hiyo haina impact sana kwenye kuongeza idadi ya views, japo pia imechangia kumzidi Nandy, lakini sio sana. Angekuwa ameachia video pia, nahisi balaa lingekuwa lingine. So Zuchu hapa amempiku Nandy kwa mwezi June, tusubirie tuone mwezi Julai hali itakuwaje. Nambari 5 anakamata Alikiba, msanii wa muziki wa Bongo Flava na CEO pia wa record label ya Kings Music Records. Anakamata nambari 5 akiwa na idadi ya watazamaji milioni 5,800,000. Hapa wamejumlisha bila shaka wale watazamaji wanapatikana kwenye YouTube channel ya Kings Music Records pamoja na channel yake ile ya Alikiba. Nambari 4 inakamatwa na Mbosso Khan Mbosso Mshedede, amemzidi au amempiga gap kubwa sana. Naona hapa Alikiba, Mbosso Khan ameingiza idadi ya watazamaji milioni 10,600,000. Kwani mwezi Juni Mbosso ameachia ngoma yoyote? Mbona amempita mbali sana Alikiba? Ebane, so ameingiza idadi ya watazamaji milioni 10,600,000 na kumwezesha kukaa katika nafasi ya 4. Nambari 3 as normal as usual ni Rayvanny Vanny Boy, amestiki kwenye hii nafasi kwa miezi mingi kidogo, miezi kama mitano hivi consecutively, naona anashika nambari 3 akiwa na idadi ya watazamaji milioni 18,500,000. Nambari 2 anakamata Harmonize as normal as usual. Harmonize na Rayvanny kidogo waga wanapigana gap dogo sana. Hapo amezidiana idadi ya watazamaji au views 100,000 peke yake. Rayvanny ana milioni 18,500,000 huku Harmonize akiwa na idadi ya views milioni 18,600,000. So ni idadi ndogo kweli kweli. Nambari 1 sidhani kama nahitaji kumtaja kwa sababu nadhani mtakuwa mnamfahamu, mnamjua. Amekuwa akishika nambari 1 all the time. Miezi kama 10 iliyopita yeye na nambari 1, kila siku ni nambari 1. Sidhani kama nahitaji kumtaja au nimtaje. Ebane, anaitwa Platnumz Diamond, anakamata nambari 1 akiwa na idadi ya watazamaji milioni 40.6 kwa mwezi June peke yake. Unaweza kuona gepo ambalo Diamond Platnumz amekuwa akiwapiga wasanii wenzake ambao wako kwenye kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania na East Africa yote kwa ujumla. So Diamond Platnumz anakamata nambari 1. Amewazidi mbali kweli kweli. Kama ingekuwa ni riadha basi nadhani angekuwa amewazunguka wenzake kama mara ngapi, na still bado anaongoza. So Diamond Platnumz ameendelea kubaki kwenye nafasi yake ile ile, nambari 1. Sijui lini maajabu yatatokea na msanii mwingine aingie katika hii namba sasa katika mtandao wa YouTube. Kumbuka tu orodha hii haiangalii maoni ya mtu, orodha hii haiangalii mapendekezo ya mtu, orodha hii inaangalia numbers. Unaambiwa numbers always don't lie. Yani namba haziongopi. Kama orodha hii angekuwa anaipanga Middlesimba au ndugu yangu Kaja Kafwile kutoka kule mkoani Mbeya, basi ungeweza kusema huenda Alikiba amependelewa kuingia katika hii orodha au Mbosso Khan amependelewa kushika nambari 4. Lakini orodha hii haiangalii mapendekezo ya mtu, inaangalia numbers. And unaambiwa always numbers don't lie. Ebani, maoni yako ni yapi kuhusiana na wasanii hao ambao wameingia katika hii orodha ya wasanii 10 ambao wamefanya vizuri katika mtandao wa YouTube kwa mwezi Juni? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Siwezi kuacha hivi hivi, lazima nikuache uburudike kidogo. Amaboko.